Leo tumekuwa na event ya Innovation Week ya Arusha, na kwa bahati nzuri tumepata nafasi ya kuanzisha mtiririko wa events za Innovation Week ambazo najua zitafanyika Tanzania nzima. Hii shughuli ya leo inaleta vijana zaidi, lakini wabunifu kutoka sehemu mbalimbali hapa Arusha, ikiwa sisi kwa ujumla tunaita ni tunasherehekea ubunifu. Kwa sababu tunafahamu safari ya ubunifu sio safari nyepesi na inahitaji ushirikiano wa hali ya juu, kwa sababu wewe unapokwama sehemu moja unakuta mwenzako ana ufumbuzi. Unajua kuna ujasiriamali alafu kuna bidhaa bunifu. Unapoongelea ujasiriamali, soko ni kubwa na hata kwa hapa ndani tu ya chuo wanapata soko. Lakini tunapoongelea wale wenye bidhaa bunifu, sisi sasa tunaungana nao katika kuendelea kutangaza, kwa sababu mtu anapokuwa na bidhaa bunifu ina maana ameleta suluhisho la tatizo fulani. Kwa hiyo sisi pia tunawaunga mkono katika kufanya marketing, katika kuwasaidia waweze kufika masoko mbalimbali. Lakini kikubwa pia sasa hivi tunawahamasisha kuvuka mipaka, kwa sababu unaweza ukawa na suluhisho moja Tanzania halijapokelewa bado vizuri, lakini ukajikuta unakwenda nchi ya jirani na unapata soko kubwa zaidi. Washirika wa UNDP Funguo tuko nao sana katika Business Startup Center. Cha kwanza wameshatupa ufadhili wa mafunzo kwa vijana, na tunao vijana wenye bunifu zao wa 4 ambao waliweza kupata fedha za kuboresha bunifu zao, lakini pia walipata na mentorship kwa ajili ya kuboresha na kuwapeleka sokoni vizuri, na tunashukuru kwamba hawa vijana wanafanya vizuri sana. Lakini pia wamekuwa msaada kwetu kama Business Center, kwa sababu pia tulipata fund kwa ajili ya marekebisho na maboresho ya ofisi zetu. Na leo tunafurahi sana kupewa nafasi ya kuhosti hili tukio kubwa, kwa sababu ni tukio kubwa la nchi, lakini ni tukio kubwa sana la Arusha. Kwa hiyo UNDP Funguo wamekuwa washirika wetu wa karibu, na sasa pia wanashirikiana na Vodacom kuhakikisha kwamba masuala ya ubunifu kwa vijana yanakwenda vizuri.